Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bubo Rank TV? I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Bana, it's another day, it's another time. Na tumekutana tena kwenye kipindi chetu kile kile pendwa kabisa cha btrending, ambapo hapa tunapiga story kibao na wasanii mbalimbali kutoka hapa Bongo hata nje ya mipaka ya Bongo. Na siku ya leo tuko maeneo ya Tabata, tumekuja kupiga story kidogo na msanii ambaye ni mwanadada pia, anafanya vizuri sana kwa sasa. Ameachia EP yake, atatuelezea kwa undani zaidi. Anaitwa CHIMAH. Kitu unachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea kustick around kuanzia mwanzo kabisa wa matangazo haya mpaka pale ambapo tutahitimisha. Tunapiga story na CHIMAH. CHIMAH, mambo vipi?
Poa.
Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu anasaidia.
Naona kweli harakati zinaenda vizuri, umependeza nini, tumefika nyumbani hapa SA, imekuwa furaha kwetu.
Nashukuru pia na nyinyi kwa kuja.
Asante sana kwa kutukaribisha.
Asante pia.
Sisi ni Bubo Rank TV na tumeamua kuja hadi hapa kwako kuja kupiga story na wewe, na lengo kubwa ni kuongelea muziki wako unaofanya. Unafanya kazi nzuri sana, lakini before kuongelea muziki tunaweza tukaongelea pia mambo ya kijamii. Sasa hivi tupo kwenye mifungo, Wakristo wana mfungo wa Kwaresma, lakini pia Waislamu wana mifungo ya Idi. Mbona unacheka? Wewe umefunga nini hapo kati hapo? Upo huu upande huu au upande wa kule?
Mimi Muislamu.
Okay, umefunga?
Leo sijafunga.
Leo, lakini kwenye mtiririko wa mfungo upo.
Ya, nipo, kwani sifunge wakati mimi mtu Muislamu?
Sasa lazima usipofunga kuna sababu.
Ya, kama si unajua sisi wanawake, ya, kuna kupokea mishahara nini. Kwa hiyo nipo katika hali hiyo. Ya, tunasema sina udhu.
Okay, kwa safi, lakini kama unafunga upo kwenye mtiririko wa kufunga ni jambo zuri.
Ya, ila nitaendelea kufunga nikishamaliza hizi siku ya.
Ushapokea mshahara wako wa kutosha.
Nitafunga.
Okay. CHIMAH, kuna mtu anakuona leo kwa mara ya kwanza kupitia channel yetu ya Bubo Rank TV. Anajiuliza huyu mwanadada amependeza hapo ni nani? Mbona kama nishai kumuona sehemu fulani? Mbona kama nishai kusikia kitu chake fulani, unajua? Kwanza kabla hujaanza kujitambulisha, hem tupe kwanza kionjo kidogo cha nyimbo yako yoyote ambayo imefanya vizuri ili mtu aweze kukutambua kwamba tunaongea na nani leo.
Okay, naweza mimi na nyimbo nyingi zimefanya vizuri. Au tu nichague. Au unaweza.
Chagua ambayo mimi basi ngoja nikuchagulie. Fanya ambayo umeimba na platform.
Okay. Bora ungeniambia wazi kwa penzi alinogie, tungeliongeza viungo we baba we. Halafu bora ningejua basi kuwa la kuvunja lina hodi, ningejiongezea wigo awigo awigo.
Sikia vocal hilo la CHIMAH ase. Huyu ni msanii wa Bongo Flava, tunajivunia sisi kama Watanzania kuwa naye katika ardhi yetu ya Tanzania. Sasa CHIMAH, tuna story nyingi za kupiga siku ya leo, lakini tunataka kwanza kwa yule mtazamaji anayekutazama ambaye amekuona kwa mara ya kwanza kabisa, unaweza ukamwelezea kwa ufupi labda biography yako kwamba wewe umeanza muziki lini, unajua yes, umetokea wapi na kwa nini umeanza kufanya muziki.
Okay, kwa jina la music naitwa CHIMAH, na pia harakati zangu za muziki nimeanza muda mrefu kidogo, maanake nilipitia pale THT. Kwa hiyo nilikaa pale ndani ya miaka 3 kujifunza muziki, kwa sababu muziki unatakiwa ujue vitu vingi sana. Kwa hiyo na ninaendelea kufanya harakati zangu, nimeshaachia wimbo wangu, na mwanzo wa kuachia nyimbo nilianza wimbo ambao unaitwa Badilika. Baada ya hapo wimbo ulifanya vizuri, namshukuru Mungu, nikafuata na Pepea, ulipendwa sana. Baada ya hapo nikafuata wimbo wangu unaitwa Sina Noma. Yes, na nikafanya Kero. Baada ya hapo nikafanya wimbo wangu unaitwa Sikupingi featuring Stamina. Okay, baada ya hapo ya Sikupingi nikaachia EP yangu ambayo inaitwa The Black Cinderella. Yes.
Kwa mtu ambaye anataka kujiuliza, bwana huyu mwanadada mbona nikimwangalia kama Mchaga fulani, lakini tena mbona kama sio Mchaga, kama wadada wa Mwanza kule, mbona kama wa Arusha. Unaweza uka clarify sasa hivi wewe ni unatokea wapi?
Mimi hapa da.
Hapa hapa Dar. Wewe ni kabila gani?
Mimi mama yangu ni Mzaramo, baba yangu ni mtu wa Malawi. Yeah.
Wewe origin yako ni hapa hapa na muziki umeanza kufanyia hapa hapa Dar es Salaam.
Muziki nimefanyia hapa hapa kwa sababu mimi naweza kusema tu ni mtu wa Dar, naweza kusema Mzaramo kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Malawi nilienda mara moja tu kabla baba kufariki. Yes. Kwa hiyo nimekulia hapa Tanzania.
Okay, umesema umepita pale THT, ulipita wakati ule wa marehemu Mzee Ruge, si ndio?
Yes, yes.
Okay, pale mlikuwa mnafundishwa muziki, lakini tunaona kama umeanza kutoka miaka hapa karibuni. Ilikuwa ni kwamba ulienda ukiwa mdogo sana au ilikuwa ni vipi?
Hapana, nilienda pale nikiwa form 4 na pale si tulikuwa kwa foleni. Mimi nilikuwa darasa la kina Jay Melody, Jolie, Benson, kina Marisa hawa. Tulikuwa wengi wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunatolewa kwa awamu. Yes, kwa hiyo tulikuwa kwenye foleni, ndio hivyo ilitokea bahati mbaya ndo kabisa tuendelee kufanya harakati kwa sababu kufariki kwa bosi isiwe mwisho wa kuendeleza kipaji chako, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa anatuambia kwamba leo mimi nipo. Mimi leo nipo, kesho nisipokuwepo utakuwa unanitegemea mimi. Inabidi pia ujifunze kustruggle mwenyewe. Yeah.
Na kweli tumeona kizazi chenu mmetoka sio mchezo. Jay Melody anafanya vitu vikubwa sana, CHIMAH pia unafanya vitu vikubwa sana pamoja na wenzenu. Umesema na kina nani, Melissa?
Marisa, Benson,
Benson.
Karma. Yeah, tulikuwa wengi na wengine bado wanaendelea kufanya harakati zao. Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anasikia jina la CHIMAH, CHIMAH ni jina lako kabisa au ni jina la kisanii tu kwenye muziki na nini?
Jina la kisanii tu, jina langu kabisa naitwa Rehema. Hili ni jina ambalo nilipewa na rafiki yangu ambaye anaitwa CHIMAH. Ya kuanzia hapo, kwa sababu tulikuwa tunatafuta nick, tulikuwa tunatafuta shortcut ya Rehema. Tukawa sasa tunadondokea kwenye majina ya watu. Kila tukipambana tunadondokea kwenye majina ya watu. Kwa hiyo ikabidi tu nitumie CHIMAH. Yes.
Kwa hiyo kumbe ni jina ambalo umepewa na rafiki yako.
Yeah, ni jina ambalo nimepewa na
Yupo na analiona jina lako unalitumia hilo la CHIMAH loko.
analiona kabisa na anisupport. Yeah, na kile ninachokifanya lazima anipe hongera. Yeah, ni mtu mzuri sana na moyo mzuri sana. Yes.
Umesema ulifanya kazi na baadhi ya wasanii kama Jay Melody, nani I mean Stamina. Yes. Umefanya na Stamina. Stamina ni msanii ambaye tunajua ni mkubwa, ametangulia yani miaka na miaka, na nahisi ulikuwa unasoma yeye anafanya muziki, si ndio? Ilikuwaje rahisi wewe kufanya kazi na Stamina?
Aya, haikuwa rahisi hivyo, ugumu lazima tuupate, lakini namshukuru Mungu ni bro mmoja ambaye yuko humble. Yani ana support sana. Yes, na nilivyompa wazo la kufanya naye wimbo, haikuwa ngumu sana, aliniambia tu nitumie kazi nione. Kwa hiyo nilivyomtumia kazi na pia aliona nina kitu, kwa hiyo haikuwa ngumu sana kunisupport. Yeah.
Wasanii wachanga mara nyingi tunajua kwamba mnapokuwa mnaanza kujitafuta, wewe unaandika nyimbo zako mwenyewe kwanza,
Baadhi ila mara nyingi naandikiwa.
lakini unaandika pia.
Naandika eh.
Ulisha kupata nafasi ya kumwandikia msanii yoyote aliyetangulia?
Hapana, sijawahi.
Zote unaandika wewe mwenyewe, yani za ulizoziandika umeziimba wewe mwenyewe.
Yeah, nimezimba mimi mwenyewe.
Okay, nilikuwa nataka kukuuliza swali moja kwamba wasanii wachanga mara nyingi mnapokuwa mnakuja kwenye game, waga mnapataga changamoto kubwa sana kwenye industry, especially kwa wadada. Tunajua wadada mnakutana na changamoto nyingi, wengine hadi rushwa za ngono na vitu kama hivyo. Kwa upande wako ilikuwa rahisi kivipi kuingia hadi ukapenetrate kwenye game kwa urahisi kiasi hicho?
Haikuwa rahisi, sio rahisi kihivyo kwa sababu sometimes tunakutana na vitu ambavyo vinatuvunja moyo. Lakini ukishasimamia kwenye ndoto yako na ukiwa una nia na ukiamini kwamba mimi naweza kufanikiwa kupitia hili jambo, natakiwa nizidi kupambana. Maanake changamoto hazipo tu kwenye mziki. Kila kazi ina changamoto yake. Mtu anaweza akafungua mgahawa wake, usitoke kabisa, unaelewa, lakini isimfanye kama aache kufanya kuendelea. Kwa hiyo mimi nilichukulia tu kama changamoto ambazo walizipata watu wengine, kwa sababu nishasikiza story nyingi sana ambazo watu wametoboa. Kuna watu walichukua cheni za mama zao kwenda kuuza, unanielewa? Kwa hiyo kuna watu walifukuzwa hadi nyumbani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo napenda kujifunza na nikiamini kwamba hakuna njia, yaani hakuna njia rahisi ya mafanikio, hakuna. Mimi nachotakiwa tu ni kupambana basi. Yaani machangamoto nimekutana nayo mengi, lakini Mungu ni mwema, amenivusha.
Unaweza ukashare na sisi story mojawapo. Umesema hapo kuna wasanii walishaiba hadi cheni za mamao wakaenda wakafanya na sasa hivi wamekuwa wasanii wakubwa, tunajua ni Diamond. So na wewe unaweza ukashare na sisi labda story yoyote ambayo ni story fulani hivi amazing ambayo imekufanya umekuwa CHIMAH.
Mimi katika harakati zangu niliwahi kufukuzwa hadi nyumbani kwa sababu ya mziki, unaelewa? Alafu yani ilikuwa katika nyakati ngumu sana, nilikuwa nafanya mtihani wangu wa form 4, alafu tena nyumbani pia hawanihitaji kwa sababu nilikuwa nimetoka THT nimechelewa, narudi nyumbani ndo nikakutana na hicho kisanga, bwana wewe nenda utajua unapojua. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi sana, vitu vingine hadi sitaki hata kuvikumbuka kwa sababu vinaumiza, lakini pia nilichukulia kama changamoto, natakiwa nipambane ili niweze kufanikiwa, nikiamini kwamba hakuna njia rahisi ya mafanikio, hakuna.
Lakini sasa hivi familia wanasemaje so far mpaka ulipofika hapa sasa hivi na nini?
Familia namshukuru Mungu inanisapoti, nafurahia ninachokifanya, inaniombea hivyo hivyo. Mungu ni mwema ya.
So wameanza kukubali yale matunda.
Ya, sana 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 sana. Pongezi kwa nyingi.
Kwa bana wazazi huko nyumbani bana tuwa support, manake sasa hivi muziki umekuwa ni ajira, si ndio?
Kweli kweli mziki unalipa, mziki una hela. Tunaona akina Mavokali wamenunua hadi magari.
Mchezo.
Na ni nyimbo moja tu ile pale Komando, mzee amekuwa komando kweli.
BMW sio poa. Kwa hiyo mziki unalipa, mziki una hela ya. Kikubwa ni kufanya, kuendelea kufanya, kuendelea kujifunza ya mziki, watu mashabiki wanataka nini, vitu kama hivyo.
Kwenye game ya Bongo sasa hivi newcomers, yani new school kama nyie, new generation pia mmekuwa wengi, yani mmetoka kwa wakati mmoja alafu ni wengi sana. Kwa upande wa wanawake nikiangalia kuna watu kama kina Sarafina, kuna watu kama kina Zuchu, Chima, watu kama umemtaja Jolie, kuna wakati fulani anakuja pia naye vizuri sana. Yaani ni wasanii fulani ambao mmetoka kwa wakati mmoja. Nafasi yako unaiona vipi yani kwenye game ukijicompare na hao wasanii niliowataja?
Kila mtu ana nafasi yake, unaelewa? Kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amempa na kila msanii ana mashabiki zake. Mimi nitaendelea kupambana kwenye nafasi yangu, unanielewa? Siwezi kujifanisha nafasi yangu au nafasi ya mtu mwingine. Mimi ninachoamini nafanya kitu kizuri, nina nafasi kubwa, nikiendelea kufanya na kila kitu kinakuwa kwa wakati, ya kila kitu ni wakati. Kwa hiyo mimi ninachojua mimi nina nafasi yangu kwenye game basi.
Hujioni kama Zuchu fulani hivi, Sarafina fulani au Maua Sama fulani hivi, wale ndio waliotangulia?
Hapana, mimi ninachoamini kila mtu ana nafasi yake. Mtu unaweza ukapigana, na pia nilichojifunza kwamba nisipendi kulinganisha. Unajua maisha yana formula, unaelewa? Mimi naweza nikasema mimi nafasi yangu kama ya mtu fulani, alafu kumbe mimi nafasi yangu ni kubwa zaidi ya yule mtu fulani. Kwa hiyo mimi ninachojua tu mimi nina nafasi yangu, ninachotakiwa tu nipambane kwa nafasi yangu basi. Yeah.
Wakati unaanza kufanya muziki, nani alikuwa anakuja kwenye akili yako yani, da, tamani siku moja niwe kama huyo hapa? Yani nani alikuwa inspiration yako ya kufanya muziki?
Wengi, wasanii wa kike wengi. Kama ukizungumzia zamani, mimi nilikuwa namsikia sana Ray C, Lady Jaydee. Na kwa sasa hivi Nandy, mimi Nandy nampenda sana, anafanya vitu vizuri, vitu vikubwa, anaandaa matamasha ya hata kama kuna watu nyuma yake, lakini anajipresent Nandy Festival ni kitu kikubwa, unaelewa? Kwa hiyo Nandy namkubali sana.
Ah, okay, Nandy amekuinspire sana.
Sana sana sana. Anafanya vitu vikubwa Nandy.
Gani kwenye muziki sasa ukiachana na umesema anaandaa matamasha, si ndio? Kitu gani unakipenda kwake kwenye muziki kutoka kwa Nandy?
Nandy anaimba vizuri, ni mwimbaji mzuri sana, pia ana confidence na pia ni mpambanaji, unanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivi navipenda sana kutoka kwake. Anaimba vizuri sana, sauti yake nzuri.
Nilikuuliza swali moja kwamba unaandika nyimbo zako wewe mwenyewe au ni kuna mtu anakuandikia, ukasema unafanya vyote kwa pamoja. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Umemwongelea Nandy ndo nikakumbuka. Nandy pia kuna baadhi ya nyimbo anaandikiwa na alishai kutoa shout out. Alishaandikiwa na msanii kama Lody Music. Ile nyimbo yake nimepona kitu kama hicho. Imefanya vizuri, yes, napona. Imefanya vizuri sana. Aliandikiwa na Lody Music. Kwa upande wako, unaweza ukatuambia nani mmoja hapo alishawahi kuandikia ngoma ikafanya vizuri kweli kweli, au haturuhusiwi kuwataja sasa hivi?
Kwani Carry Bronze. Ya Carry Bronze na Elton. Ya Elton aliniandikia Badilika, wimbo wangu wa kwanza kabisa ambao ulinikutanisha na watu wengi. Lakini wimbo ambao ulikuwa unapendwa sana baada ya kutoa Badilika na Pepea. Yaani ule wimbo ni mzuri. Ya na unapendwa sana. Carry Bronze. Ya shout out kwa Carry Bronze. Yes.
Huyo ni Chima. Sasa Chima, nataka pia tuzungumzie swala la muziki wa hapa Bongo. Wenzetu wa Nigeria kuna wakati tulienda nao, yani wao wakibandika, sisi tunabandua. Tukibandika wanabandua wao. Yani short kina Diamond walituwakilisha vizuri sana, kina Harmonize walituwakilisha vizuri. Kwa upande wa wanawake kina Vanessa Mdee, kina Nandy walifanya vizuri sana. Lakini this time around hapa tunaona kama vile tunakuwa kama tunaenda lakini kwa kusuasua fulani. Unajua wasanii tunafanya vizuri lakini sio katika zile level, unajua. Wewe unahisi kwa upande wako tatizo linaweza likawa liko wapi? Kwa nini wasanii hatufiki kule ambapo tunataka tufike kwa haraka zaidi?
Mimi nachoona sisi wa Tanzania au sisi wasanii wa Tanzania tunabidi tushikane kama wanavyoshikana wenzetu. Unajua kama tukizungumzia nchi ya Nigeria, wasanii wa Nigeria unajua wanashikana sana. Ya wanapeana support sana. Yaani msanii mkubwa kumpa msanii mdogo support kwake ni kitu cha kawaida sana kuliko kwetu. Yaani sisi mpaka uanze kustruggle sana, upige simu, mtu unamtumia link, unajua kabisa hichi kitu ni kizuri, anaweza kukusupport. Lakini ina take time mpaka ajisikie nini. Kwa hiyo mimi nachoona sisi wa Tanzania, sisi wasanii wa Tanzania tujifunze upendo na kushikana na kusapotiana. Yes.
Ukiongelea kwenye swala la support, maana yake umeongelea kitu cha kikubwa zaidi. Tokea utoe ngoma ya hizi ngoma, tuongelee basi hapa EP uliotoa. Ni msanii gani mkubwa ambaye alionyesha support at least ya kupost, ya kushare baadhi ya nyimbo zako? Unaweza kumtaja saa hii?
Najua wanaweza kuwa ni wengi, lakini unaweza kuwa wakumbuka kwa haraka haraka hata wawili watatu.
Wengi wameposti, wengi sana wasanii ambao kama hii new generation wengi wameposti sana sana sana. Ya, tunapeana support hivyo hivyo kushikana hadi tufike. Siwezi kuwataja wote lakini baadhi yao wamesupport.
Ongelea wale kaka zenu na dada zenu wale
Wale hapana.
post. Una uhakika ngoma zimewafikia?
Ya, na uhakika huo.
Na ndo tatizo letu Tanzania ndo lilipo hapo, si ndio maana yake?
Meseji si zinakuwa nyingi. Kwa hiyo na uhakika huo nyimbo zimewafikia, lakini nahisi hapa meseji ni nyingi. Ya, hawajaona labda.
Bwana CHIMAH, kilichotuleta sana sana siku ya leo kupiga story na wewe ni EP ambayo umeirelease baada wakati tuko off mic nilikuuliza ukaniambia ni kama wiki 3 sasa hivi tokea tumeiachia EP. Kwenye ile EP kwanza tunataka tuzungumzie mambo mawili au matatu makubwa sana. Cha kwanza nilichokinotice, kuna nyimbo nyingi ambazo ni za mapenzi. Cha pili, umemshirikisha mtu mmoja tu ambaye ni Platform, na yeye tunajua ni mtu wa mapenzi pia. Alafu cha mwisho kabisa ni EP yenye ngoma 4 ambazo 3 umefanya mwenyewe, moja umemshirikisha mtu. Kwanza tuanze kwa la kwanza kabisa hilo nilokuuliza kwamba kwa nini kwanza umefanya na Platform peke yake na si msanii mwingine?
Kwanza Platform ni msanii mzuri. Na pia wakati tunatafuta mtu wa kuingia katika nyimbo yetu au wimbo wetu wa ambao upo katika list ya EP, tulizingatia mtu ambaye anaweza akafit. Unaelewa? Tulimwaza Dayo, tulimwaza Mavokali, tuliwaza wasanii wengi, lakini tukamuona Platform ana deserve. Yeah, ana fit kabisa. Na ndio maana tulivyofanya naye wimbo wa Asa umekuwa wimbo mzuri sana na unapendwa sana. Yeah. Mwenyewe nimefurahi sana. Kwanza wakati anarekodi sikuwepo studio, mimi nilikuwa kwenye interview na IC. Nilivyotoka kwenye interview nikaenda studio, akaniambia CHIMAH mimi naondoka maana kuna sehemu naenda. Kwa hiyo nilipofika tu studio nikamwambia Mafili naomba ni play hiyo wimbo. Yaani nilifurahi sana. Wimbo ulikuwa mzuri mzuri mzuri. Yaani sikutegemea. Na mimi napenda katika wimbo mimi napenda verse yake.
Kwa haikuwa na shida yoyote wakati unamcheki unabeba na Platform kuna 1 2 3 nataka tufanye kazi, alishow love tu, yani easy.
Sana sana. He's very humble. Hana shida. Labda kwa wengine, lakini kwangu mimi kusema za ukweli hakuniletea shida yeye na timu yake. Haikunipa shida. Tulivyompa tu wazo na tukamwambia, na hakuchukua sana muda kwa sababu wakati namwambia alikuwa South Africa. Alivyorudi tu akaniambia CHIMAH nimerudi tu tukafanya jambo letu. Kwa hiyo haikuwa ugumu sana. Namshukuru Mungu, ya. Haikuwa ugumu.
Of course na hiyo ngoma ya CHIMAH ambayo amemshirikisha Platform ni moja ya my favorite, naipenda sana, ni nyimbo kali sana. Ukipata nafasi uende ukasikilize hiyo kwenye EP ya CHIMAH, nyimbo ambayo amemshirikisha Platform. Inaitwaje ile nyimbo?
Asa
Asa, nenda kasikilize, utakubali maneno yangu. Swali la pili nilikuuliza kwamba tunasikia ladha ya mapenzi sana kwenye hii EP. Kwa nini umeamua kujikita huko?
mapenzi, mapenzi, mapenzi ni yapo. Kuna mapenzi ya wazazi, kuna mapenzi ya kupendana mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo tumezungumzia katika engo tofauti tofauti. Hatujazungumzia mapenzi labda ya kuumizwa, labda tumezungumzia mapenzi ya kuumizwa, tumezungumzia mapenzi ya kupendana, tumezungumzia mapenzi ya mtu kuchambana na mke mwenzie. Kwa hiyo yani ni EP ambayo ina kila kitu. Ina kila kitu.
Wewe uliamua tu kwamba ngoja tucheze huku hivi sana sana, tusianze kuchanganya mapiano sijui manini na vitu kama.
Hapana, hapana.
Wewe una nafasi, wewe hautapata nafasi ya kuja kufanya ya mapiano.
Sidhani.
Unaona kabisa hautafiti huko ndani.
Na fiti, lakini sijafikiria kufanya mapiano. Unajua, mimi nachotaka kutengeneza mziki mzuri. Sijasema mapiano ni mziki mbaya, ila nachotaka kufocus kwanza kufanya mziki mzuri kwanza, watu waweze kumuelewa CHIMAH. Unanielewa? Nataka watu wamuelewe CHIMAH katika engo fulani. Nitafanya mapiano as mashabiki wakisema, nikiona sasa comment tunataka tufanye mapiano kwanza, tujaribie kwenye mapiano, nitafanyia. Ya, lakini nataka kwanza kufocus kwenye kitu ambacho mashabiki wanakipenda. Ya.
Okay, nyimbo tunaona ziko 4. Najua una nyimbo nyingi sana ambazo zingine hujaachia, si ndio? Kwa nini uliamua kuchagua hizi nyimbo 4 na ukazi bless kwenye hii EP ya sasa hivi?
Kwanza ni nyimbo nzuri, nyimbo nzuri ambazo tumefanya kwa muda mrefu, na hata katika kuchagua mimi na nyimbo nyingi kali. Siwezi kusema ni nyimbo ni nyingi, maanake katika nyimbo ambazo tukizungumzia kwenye mapenzi kama track number 1 ni Moloki amefanya Frankeni. Kuna nyimbo ambayo inaitwa Poa Tu. Yaani Hiyo yani zinashindanishana, unanielewa? Kwa hiyo sasa tukawa tumechanganyikiwa, sasa tufanyeje? Ngoja tuweke hiki, kwa tuwape hiki. Ukizungumzia tena kwenye wimbo labda na Nenepa nimefanya kwa J Drama. Ni wimbo ambao zipo nyimbo nyingine ambazo za kupendana kama hizo, lakini tukaona Nenepa ni nzuri, lakini pia kuna zingine nzuri zaidi. Tuweke. Yaani nyimbo zilikuwa nyingi ni nzuri, mpaka cha kubimbi sijui hasa ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo sisi tumeweka nyimbo nzuri, hata ukiisikiliza EP yangu hakuna nyimbo mbaya, hakuna. Yeah, kwa hiyo sisi tulitaka kuwapa kitu kizuri mashabiki wetu. Yes.
Tumeona producers uliofanya nao hizi nyimbo nne, kama sijakosea ni producers wanne tofauti.
Yeah.
Kila nyimbo ina producer wake. Kwa nini uliamua kwenda na hawa producer sasa hivi? Kwanza hem tutajie maproducer wote, alafu kwa nini ulienda na hawa maproducer?
Track number 1 ni Moloki, producer anaitwa Franken Attack. Ni producer mzuri sana. Track number 2 inaitwa Nanenepa chini ya KC Records. Na producer anaitwa J Drama, ni producer mzuri sana. Track number 3 Chakubimbi, chini ya producer Alonem, ni producer mzuri sana. Tumefanya naye hapo wimbo huo. Na track number 4 Asa, chini ya producer Mafili. Ni producer mzuri sana, ya mzuri sana, na wakati tunampa wazo wa kufanya huo wimbo ilikuwa kitu kizuri, na yaani wimbo wangu naupenda. Amefanya vitu vikubwa sana kwenye muziki.
Kwa nini uliamua kuwa bless hawa wanne ndo utembee nao kwenye EP yako? Kuna producers tunajua ni wengi sana Tanzania. Yeah.
Na nimefanya na maproducer wengi. Yeah, nimefanya na maproducer wengi, lakini naamini kila producer ana ladha yake, na pia sikuweza kuweka maproducer wote katika EP au nini. Nilitaka tu kuwaweka hao baadhi ili pia watu waweze kupata kitu tofauti tofauti, kwa sababu ukimsikiliza J Drama, ukimsikiliza na Mafeeling ni vitu viwili tofauti. Kila mtu ana ladha yake ya. Ukimsikiliza labda Alonem, ukimsikiliza na Franken tofauti, kila mtu ana sound yake. Kwa hiyo nilijaribu pia kuangalia sound ya watu tofauti tofauti. Yeah.
Sasa kwenye EP ambayo umeiachia, sijajua kama umeshaanza kurelease videos bado. Tutegemee lini kuanza kurelease video moja moja?
Wiki ijayo Mungu akitujalia
Au utapiga zote nne pa kama 4 hawa tulivyoachia video 10?
Hapana, tunaanza moja moja. Yeah, wiki ijayo Jumatano inaanza kutoka video moja na kuendelea. Yeah, watu tu wakae tayari kuzipokea hizo video, maana yake hatari.
Sasa exclusively tukataja labda ya kwanza itakuwa ni ipi au subirie.
Hatuwezi kutaja.
Kwa
Maana zote zinachanganya. Kwa hiyo tutaangalia pia, tutazitaja. Yeah, tutaangalia maana yake mimi mwenyewe mpaka sasa hivi msanii sijajua ni video gani inaanza. Maana yeah, tayari.
umeshashoot zote.
Yeah, tayari.
Subiria tu tunaanza kushoot. Na hata directors pia hatuwezi tukawataja.
Hatuwezi kuwataja.
Hiyo nao pia ni exclusive, atakuja kurelease mwenyewe.
Yeah, itakuja ku release official yao.
Nikikusikia jinsi unavyofanya kazi yako na namsikia kama ukifanya kazi na kaka yako ambaye umepita naye THT, anamaanisha Jay Melody, mnaweza mkatoa kitu fulani ambacho kikaishi. Unajua tukiongelea nyimbo zinazoishi, yes, ni kama nyimbo aliyofanya yeye mwenyewe Jay Melody na kupenda, zile nyimbo zinaishi, mashuga yale. Kwa hiyo naamini pia kuna kitu fulani mkifanya nyewe wawili mnaweza mkatoa kitu ambacho kikaenda zaidi. Ulishawahi kufikiria kufanya naye kazi na mlishajaribu kuongea kuhusiana na hiyo kitu?
Yeah, tumeongea naye sana. Ila anahisi labda yuko busy. Yeah, akipata muda tutafanya, kwa sababu wimbo tayari ambao tulisuggest tufanye naye, lakini imekuwa hapa na pale nini, mikanganyiko imekuwa mingi. Kwa hiyo tunasubiri muda wake, atapokuwa tayari sisi tuko tayari kufanya naye kazi, kwa sababu tayari tulishamsuggest muda mrefu sana. Pia tulitamani hata kwenye pia awepo, lakini tulimkosa. Yeah, atapoona yuko sawa basi tutafanya naye kazi.
Kuna vitu kama viwili nataka tuvimalizie hapa wakati tuna finalize interview. Cha kwanza, swali la kwanza kwenye haya maswali mawili. Imekuwa ni nadra sana kuona wasanii wa kike mkishirikishana kwenye nyimbo zenu. Sijajua tatizo litakuwa wapi, na hisi utatuelezea kwa undani. Alafu swali la pili, nataka nifahamu management ambayo inakusimamia au unatembea wewe mwenyewe na una team ambayo inakusupport na vitu kama hivyo. Tuanzie kwenye swali la kwanza.
Kusapotiana kwa wanawake sio kitu kibaya, na pia tunaona collaborations za wanawake ni ndogo, lakini sio kwamba tunaogopana, hapana. Mimi naamini tu huenda tunataka, tuna hiyo mipango, lakini vitu naamini havijakaa sawa. Kwa hiyo tu mimi nachowaomba Watanzania au mashabiki wakae tayari kuona tu collab za wanawake kwa wanawake, japokuwa zilishafanyika, na pia waendelee kuona zitafanyika na kufanyika, ni tu muda.
Ni swala la muda.
Very soon hapa tutegemee CHIMAH atamshirikisha nani?
Msanii yoyote wa kike.
Nani labda tutarajie hivi kidogo exclusively hapa.
Yeyote. Msanii yeyote wa kike.
Ushafanya kazi na msanii yoyote ambaye ipo bado haujaitoa?
Yeah, nishawahi kufanya na msanii wa kike. Ipo ndani, ila siwezi kumtaja.
Mpaka ikishatoka ndo
Exclusive.
Huyo ndo CHIMAH bwana. Swali letu la mwisho lile ni kuuliza kuhusiana na management. Kuna management yote ambayo inafanya kazi na wewe ambao mnatembea pamoja, au ni team tu fulani ambayo inakusupport, bwana CHIMAH tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi?
Ni timu ambayo inanisupport, ambayo imejitolea kuweza kunifikisha mimi ninapotaka. Nina timu ambayo inanipenda na inaamini kupitia mimi na inanisupport kwa 100%. Kwa hiyo mimi nazidi kuwaombea, tuzidi kuwa katika njia moja, tuzidi kuwa na mipango kazi, vitu viende. Ya, nina timu.
Kwa nini haujawa na management kabisa ile ili uende? Maana tunaamini management pia inamfikisha msanii sehemu fulani.
Management sawa. Watu wapo kwenye management bwana na hawatoki. Sio kwa kuna ukiwa na management kama ukiwa na management lazima uwe na mipango kazi. Kama management ina mipango kazi unatoka, lakini kama haina mipango kazi kwa nini management? Kwa hiyo mimi naamini management sometimes ni nzuri, pia muda mwingine sio nzuri. Yeah, as long as tunafanya, tuna focus, basi Mungu ni mwema.
Kwani kuna nafasi yoyote ya kuwa na management au ndo tutegemee CHIMAH atatembea hivyo hivyo tu kama alivyo mpaka mwisho?
Nikipata management ambayo ina mipango kazi, kwa nini nisifanye nao kazi jamani? Mimi nitakuwa nani jamani? Management ina mipango kazi na mipango mizuri na mimi CHIMAH. Lazima nikubali bwana, utakuwa uongo. Kama management ambayo inaweza kufanya kazi, tunaweza kufanya kazi kibiashara, tukafika wote, tukapata wote. Sasa kwa nini nikatae? Tunafanya, ya, tunafanya bila shida.
Uliapply kwenda kuwania tuzo? Kuna tuzo ambazo tunategemea zitoke hivi karibuni, zile za BASATA zile. Yes, upo kwenye category yoyote?
Sija apply. Ya, kusema ukweli sija apply kwa sababu pia haikuwa kwenye mipango. Japo mipango ipo lakini haikuwa katika ndani ya mwaka huu kwa sababu kuna vitu vingi tulitaka kufanya, kwanza vitu viende viral. Tuanze tupate tuzo kwa stahiki. Ya, vitu kama hivyo. Lakini katika mirabaa nipo.
Uko kwenye pesa tena. Azee CHIMAH, asante sana, tumepiga story kibao, naamini watazamaji watakuwa wamekutazama na wamefurahi sana kukuona, mashabiki zako pia ambao wanakufuatilia. Labda sasa kwa kuachia chochote ambacho unataka ushare nao, uambie video zitatoka lini na vitu kama.
Kwanza kabisa napenda kushukuru sana kwa hii nafasi niliyopatiwa hapa. Pia napenda kuwashukuru mashabiki zangu wote. Kikubwa nachowaomba mzidi kunisupport kwa sababu bila nyinyi mimi sio kitu. Na pia muende huko ma Spotify, huko ma Boomplay, nyimbo zinapatikana all digital platform, waende wakastream, waende ma YouTube huko wakasubscribe, wakalike, wakacomment. Pia wazidi kunifuatilia katika mtandao wangu wa kijamii as CHIMAH TZ. Mimi nawapenda sana, kikubwa tu naomba support yenu jamani. Sina hata kazi nyingine.
Azee CHIMAH, asante sana kwa time yako, naamini mashabiki watakuwa wameenjoy.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yes, tulikuwa tunapiga story na CHIMAH ambaye ni msanii kutoka hapa Bongo Tanzania. Anafanya Bongo Flava, amekutajia digital platform zake zote ambazo unaweza kaenda kule ukamsupport kwa namna moja au nyingine. This is Buborang TV, kipindi kilikuwa ni btrending. I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Until next time, nyuma ya kamera alikuwepo ni Director Kide. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ni Buborang TV. Ciao.